Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 440 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba.
Mheshimiwa Spika, barabara ya Nandembo Nampungu ina urefu wa kilomita 28.81 ambapo katika mwaka 2021-2022 yalifanyika matengenezo ya tabaka la changarawe kilomita 27.3 na kilomita 1.51 tabaka la udongo kwa gharama ya shilingi milioni 241. Aidha, serikali imepanga kufanya usanifu wa barabara ya Nandembo Nampungu kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami kadri ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhudumia barabara za mji wa Tunduru kwa kuzijenga, kuzifanyia matengenezo na kuzikarabati kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Kangomba, Ipanje, Kidodoma, Legeza Mwendo hadi Machemba lini itatengenezwa ili iweze kupitika muda wote? Na swali langu la pili, serikali ina mpango gani wa kutengeneza barabara ya kutoka Pacha ya Mwongozo kupita Mchuruka hadi Cheleweni ili nayo iweze kupitika muda wote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mbunge amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kufuatilia maendeleo ya miundombinu ya barabara katika mkoa wa Ruvuma. Nimpongeze. Kuhusu swali lake la kwanza, barabara ya Kangomba Ipanje Kidodoma Legeza Mwendo hadi Machemba yenye urefu wa kilomita 85, tayari serikali imekuwa ikitenga fedha katika kila mwaka wa fedha kuhakikisha barabara hiyo inapitika kwa misimu yote. Katika mwaka 2022-2023 milioni 250 zilitolewa kwa ajili ya kuchonga na kuweka kifusi kwenye barabara hiyo, lakini mwaka 2023-2024 milioni 350 zimetengwa kwa ajili ya kuchonga na kuweka kifusi, lakini pia kuweka makalvat manne. Lakini katika mwaka wa fedha 2024-2025 milioni 270 zimetengwa kwa ajili ya kurekebisha maeneo korofi yaliyobaki ambayo yana urefu wa kilomita 20. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, baada ya marekebisho haya ya mwaka wa fedha 2024-2025 barabara hii itakuwa imekamilika na itakuwa inapitika mwaka mzima. Lakini kuhusu swali lake la pili kuhusu barabara ya Mwongozo kwenda Mchuruka hadi Cheweni, katika mwaka wa fedha 2023-2024 shilingi milioni 61.32 zimetolewa kwa ajili ya kurekebisha sehemu korofi yenye urefu wa kilomita 9.41. Lakini katika mwaka wa bajeti 2024-2025 milioni 18 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa makalvat matatu kwenye maeneo korofi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kutenga fedha kuhakikisha inaboresha na inakarabati miundombinu ya barabara katika majimbo yote ya mkoa wa Ruvuma.